Yule Mungu Mwenyezi, Mungu wa Biblia, Mungu wa manabii, si Yesu.
Ndio. Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Mwalimu Massawe, mwalimu mhubiri. Huyu ni mhubiri ambaye anashirikiana na Mwalimu Ndacha katika hii huduma ya Reforms Church. Hao wanasema ni Wasabato wana matengenezo. Tupo hapa bwana, tunajadili kitu kimoja ambacho nimekiona kinajitokeza sana kwao. Vile ambavyo tunasema kuna nafsi tatu, lakini nyinyi mnakataa kuna hizo nafsi tatu, Mungu hana nafsi tatu, na mnakataa kwamba Yesu Kristo sio Mungu Mwenyezi. Hili jambo ambalo mimi nimekuwa nikijiuliza, je, sasa nyinyi mmeungana na Waislamu? Na nimekuwa nikiandika hata katika mtandao wangu kwamba Massawe na Mwalimu Ndacha wanaungana na Sheikh Kesede na Waislamu kukataa. Yaani kuna baadhi ya mambo ambayo mnakubaliana, mojawapo ni la utatu, na moja lingine ambalo mmekubaliana nalo ni hili ambalo mnasema kwamba Yesu sio Mungu Mwenyezi, na Waislamu nao wanadai hivyo hivyo kwamba Yesu Kristo sio Mungu Mwenyezi. Sasa leo nikasema tuongelee kidogo hili juu ya Yesu kutokuwa Mungu Mwenyezi na nyinyi kuungana na Waislamu.
Okay. Cha kwanza, asante muuliza swali, na pia nipende kumsalimia msikilizaji na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na pia habari ya muda huu.
Ndio. Ndio. Nzuri kabisa.
Pia simulizi, pia Mungu akubariki kwa jitihada zako za kuja kutuhoji katika masuala ya msingi ili jamii iweze kupata elimu na iweze kututambua.
Amen. Sawa sawa. Sawa.
Nafikiri toka tumeanza kuhojiana au kunioji, watu wengi wamepata elimu na wengi wame challenge, lakini sasa hivi wengi wameungana imani hii ambayo tuko nayo.
Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Wengi tu, tofauti na ubisha pale, wengi sana.
Sawa.
Sasa hoja yako kwamba Waislamu tunaungana na Waislamu, na niliona video umeandika pale na Waislamu wakafurahi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tuko mbali na Waislamu,
Okay.
sababu katika imani ya Kiislamu hawakubali Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Ni kufuru kubwa sana katika imani.
Okay. Ndio.
Katika imani ya Kiislamu ukisema, ukikiri Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana kwa mujibu wa maandiko yao mbingu inatikisika.
Ndio. Ndio. Okay.
Inatikisika. Ni kufuru kubwa ambayo haiwezi kusamehewa. Nafikiri kuna kama Muislamu yote anaelewa hicho kitu ataniita kwenye comment, kama ata comment hapo.
Okay. Kuna unaona Waislamu wanasema kwamba uwana wa Mungu ambao ni wa Yesu sio uwana ule wa kumzaa. Kwa hiyo labda wanaokubali huo uwana wa namna nyingine.
Lakini Qur'ani ikubali wana wote.
Hata tu ule ya kusema labda sijui uwana wa huruma.
Sababu katika Qur'ani Allah si baba.
Okay. Kwa hiyo hata sisi sio wana wa Mungu kwa mujibu wa Qur'ani.
Sawa sawa. Kwa mujibu wa Qur'ani. Hata Muhammad si baba wa yoyote.
Okay. Okay.
Muhammad tu mtume wa Kiislamu, si baba wa yoyote.
Okay. Hata wanaye.
Sasa hii kwa damu ni sawa, lakini si baba katika umma wa Kiislamu, si baba wa yoyote.
Okay.
Sawa sawa, ile kwenye Biblia wale manabii walikuwa pia baba.
Okay. Okay.
Lakini na ukiangalia pia hapa kuna kizungumkuti.
Ndio.
Lakini Bi Aisha, mke mpendwa wa Muhammad,
Ndio. Ndio.
yeye ni mama wa waumini, mama wa Waislamu.
Okay.
Lakini Muhammad si baba wa nini?
Okay. Wa Waislamu.
Si baba wa Waislamu. Na hili ilitokana na Muhammad kumuoa Zainab, mtoto wake wa kufikia.
Okay. Okay.
Sawa sawa, eh?
Okay. Okay.
Ndio maana sasa ndio kaja aya kwamba ikashuka aya kwamba Muhammad si baba nini wa yoyote, ili kuescape ile tatizo ambalo lilikuwa liko pale.
Okay. Sawa. Tuendelee sasa kwenye hili letu lililotufuata leo. Mnasema kwamba Yesu sio Mungu Mwenyezi.
Ndio.
Mnakataa utatu. Hayo mambo ambayo wanayakataa Waislamu. Yaani ndo hapo tunaona. Nakumbuka Mwalimu Mwankemwa amewahi kuwaita Wasabato ndo Waislamu wa sasa. Kwamba ni Wayahudi na Waislamu, kwamba wote mnaungana, Wayahudi, Wasabato na Waislamu wote mnaungana katika pamoja katika kusema kwamba Yesu si Mungu Mwenyezi. Waislamu wanakataa Utatu Mtakatifu, mnakataa, Waislamu nao wanakataa.
Okay, haya ni maneno ya Mwankemwa.
Okay.
Ni maneno ya kimjadala.
Okay.
Nafikiri mpaka sasa hivi baada amefanya sana mjadala na mwenzangu Ndacha, na mimi nimefanya naye juzi hapo, na niko tayari kuendelea naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia sasa hivi Mwankemwa amebadilika.
Okay.
Mwankemwa sasa hivi anawatetea Wasabato wa General Conference kabisa.
Okay. Okay.
Mwankemwa sisi anapambana na sisi ambao tuna imani hii ya zamani.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo Mwankemwa kusema Wasabato ni Waislamu, basi na wao watetea ni nini? Ni Waislamu. Sasa hoja inakuwa tunakuwa Waislamu kivipi?
Okay. Okay.
Sisi tunaomba na kuhusu fundisho ambalo tunasema tunakataa utatu.
Ndio.
Kwanza ieleweke, Qur'ani haipingi aina ya utatu ambao Mwankemwa anafundisha au makanisa mengine wanafundisha.
Okay. Okay.
Qur'ani inapinga utatu wa Allah, Mariam na Isa.
Okay. Okay.
Okay.
Nitakuwa sasa hiyo, naomba hiyo mada nyingine.
Utatu unaokataliwa ni huo.
Ni huo.
Okay.
Qur'ani haina utatu, haikemei utatu wa Mungu wa Baba, Mwana na Roho.
Na Roho.
Sawa sawa eh?
Okay.
Hata Tshisekedi anapopambana kupiga utatu, lakini muulize swali, haelezee utatu huo ambao unaongelewa kwenye Qur'ani, na utatu unaongelewa ambao unaongelewa na Wakristo ambao sio wa Biblia.
Ndio. Okay. Okay.
Kwanza ile pale si utatu, inaongelea watatu.
Okay.
Allah, Mariamu
Na Yesu.
na Yesu, Isa.
Isa. Okay.
Nafikiri kwenye Qur'an 5 Sura Al-Maida na ile aya 116 kama sijakosea, usisome.
Okay.
Utaona pale Allah anamuuliza Isa na Maria na mama, je, wewe na mama yako ndio mlisema nyinyi ni wahungu?
Okay, sawa. Okay.
Kwa maana wanamfanya Allah anakuwa watatu katika anakuwa miongoni mwa wale wangapi? Watatu. Maana kuna Allah ambao ukiangalia Allah ina maana ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Okay.
Sawa sawa eh? Neno Mungu kwa Kiarabu ni ila. Ila wanaongeza ile article ya al, al.
Okay. Okay.
Il al ni kwa ze kwa Kiingereza ni article, ni ze, the God.
Okay.
Sawa sawa?
Okay.
Na kwa kama vile sasa imempwekesha Mungu Mwenyezi.
Okay.
Sasa nafikiri tusizame sana huko, nafikiri kwa wakati mwingine uje unioji kuhusu hicho kitu.
Sawa.
Nitakibainisha na nitakifunua kwa hoja.
Sawa.
Sasa swali linakuja, umenioji kuhusu je, Yesu ni Mungu Mwenyezi?
Yesu ni Mungu Mwenyezi. Kwa haya mafundisho ambayo mnafundisha, mnakataa kwenye utatu, ndio mmekataa. Na mnakataa kwamba nafsi tatu hazipo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mtakuwa mnamkubali labda Yesu na Mwenyezi Mungu. Sasa kama mnakubali Yesu na Mwenyezi Mungu, sasa je, mnakubali kwamba Yesu ni Mwenyezi Mungu? Yesu ni Mungu yeye mwenyewe kabisa. Hilo jina Yesu ni jina tu, ila yeye ni Mungu yeye mwenyewe.
Sasa nafikiri hiyo hoja hatuja kujenga hoja namna hiyo.
Ndio. Okay.
Labda tu niseme kitu kimoja. Sisi tuna imani yetu, tuna Mungu mmoja aliye Baba, ambao ndio Mungu Mwenyezi.
Okay. Okay. Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Na Yesu akiwa ni mwanae.
Okay.
Ni mwana wa nani? Wa Mungu Mwenyezi.
Wa Mungu.
Hata Wakristo dunia nzima kwenye ule ukiri wa imani, Mungu Mwenyezi katika ule ukiri wanaitwa imani ya mitume.
Ndio. Ndio.
Nitasoma hapa.
Ndio.
Yesu hayuko kwenye kundi la Mungu Mwenyezi.
Okay.
Nitabainisha.
Sawa.
Sawa sawa eh?
Sawa.
Sasa labda tuulize Biblia kwamba ninachokisema mimi Massawe au wanachokisema watu wenye imani kama mimi kwamba Yesu sio Mungu Mwenyezi, ninakitoa tu kwa nafsi yangu ama nakitoa kibiblia?
Ndio. Ndio. Mwenyezi. Okay.
Haya nayo yaongee hapo kibiblia.
Okay.
Ndio maana pesa kukuambia hata wewe usome, sio akasema mimi nasoma naongeza maneno.
Sawa. Na kabla hujanijibu vizuri hilo, kabla tujaingia sijui kwenye maandiko, nataka nijue kuhusiana na hii Yesu ni Mungu Mwenyezi au sio Mungu Mwenyezi. Unamzungumzia akiwa duniani kama mwana au akiwa mbinguni na Baba?
Yesu si Mungu Mwenyezi kwa ujumla wake.
Kwa ujumla. Sio cha kusema muktadha.
Hamna cha muktadha.
Okay, sawa.
Biblia ni kweli.
Okay.
Shida watu waikubali Biblia inavyozungumza.
Okay.
Wanataka kuongeza vitu vyao, chumvi zao na kalanga, yaani wanataka waisaidie Biblia.
Okay.
Kwamba wanaamini kwamba Biblia haimaanishi nilichokisema. Na hiyo ndio ilikuwa kipindi cha mtu mmoja anaitwa nani?
Okay.
Nimesahau jina lake moja. Alikuwa pale Misri kule.
Okay.
Anasifika kihistoria, nimemsahau jina lake. Hiyo ndio alianzisha hiyo problem.
Okay.
Kwamba Biblia haina maana kile ambacho kimeandikwa. Kwa unatakiwa uingie kusomea theology, ukae na wakufunzi ili upate maana iliyoandikwa.
Okay.
Sasa hiyo ndio tatizo ambalo lilianzia pale.
Okay. Cool.
Lakini kusema mitume walikuwa wanaamini maandiko kama ilivyoandikwa. Ndio maana kusoma kitabu cha Agano Jipya utaona wananukuu maandiko la Kale.
Maandiko ya Agano la Kale ndiyo.
Sasa unajua ukiandika wana tofauti tofauti.
Hapana.
Wanathibitisha kile ambacho kimeandikwa zamani.
Kimeandikwa.
Sasa nataka turejee katika Ukristo ule ambao wa maandiko matakatifu.
Sawa.
Na Yesu akasema kwamba tumwamini kama maandiko yanavyonena.
Ndiyo.
Ukisoma ile 7:38 kitabu cha Yohana.
Ndiyo.
Sawa? Na maandiko hayawezi kutanguka.
Ndiyo. Kutanguliwa.
Kwa mfano tu, hebu soma andiko hili.
Ndiyo.
10:35 kitabu cha Yohana.
34 anasema Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Simuone?
Ndiyo.
Andika na haya inayofuata.
Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka.
Na maandiko hizo nini?
Kutanguka.
Kuna maana Waisraeli Mungu aliwaita miungu.
Ndiyo.
Inabadilika hiyo?
Hapana.
Yesu anasema na maandiko hayawezi kutanguka.
Okay.
Sawa sawa? Kwa ina maana andiko linavyoandika Bila kama hakuna hapo swala la unabii au fumbo na ambayo ni machache katika Biblia, hiyo ni lugha ya moja kwa moja.
Ndiyo. Ndiyo. Ndio. Ndio.
Sasa piga mstari wa 36.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu?
Kwa Yesu alisema mimi yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wakasema amefanyaje?
Amekufuru Wayahudi.
Naye akarejea.
Okay.
Mbona nyinyi maandiko huko nyuma kwenye nyinyi ni miungu na maandiko hayawezi kutanguka?
Yamesema nyinyi ni miungu?
Sasa kama tu Mungu amewaita nyinyi miungu, sembuse mimi kuitwa mwana mnasema nimekufuru, ambaye Baba amenitakasa.
Mimi kuniita mwana.
Hebu chukua tu picha hiyo.
Okay.
Yesu na Wayahudi nani bora?
Tunajua Yesu ni bora.
Si ndio eh? Ni mwana wa nani?
Ndio. Wa Mungu.
Sasa kama yule mwana wa Mungu tu nyie mnasema amekufuru, waujiza ni mwana wa Mungu. Na nyie mmeitwa miungu.
Ndio.
Na maandiko hayawezi kutanguka.
Kutanguka.
Sasa hiyo ndio lugha ambayo Yesu alizungumza na akisisitiza kimaandiko matakatifu. Kwa hakuna mahali popote Yesu alijiita ni Mungu Mwenyezi.
Manake sawa. Hapo kusema wao ni miungu hakuna kufuru hapo kwa kuitwa Waisraeli kuitwa miungu.
Ndiyo, maana kuna maandiko Mungu anamuita, anamwambia Musa utakuwa Mungu kwa Farao. Na kaka yako Haruni atakuwa nabii kwako.
Okay. Okay.
Utakuwa kama Mungu. Sasa hilo neno Mungu si hoja kubwa sana kama tunavyofikiria.
Okay. Okay.
Ila ukijiita Mungu binafsi kwamba mimi ni Mungu mwenye mweza yote, sijui nafanyaje, kama Jehovah Wanyonyi kule Kenya kule sijui panaitwa kule sijui huko Kitale huko.
Ndio. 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 Okay.
Hapo umeingia kwenye vita na Mungu.
Okay.
Ila Mungu anapokuita wewe ni Mungu, sawa eh?
Ndio.
Anakupa nafasi ya Mungu, kuna ile amekuadopt.
Okay.
Sawa sawa eh? Na maana wewe unakuwa una ile unachukua nasaba.
Okay.
Unakuwa Mungu si kwa maana ya Mungu Mwenyezi.
Okay.
Unakuwa Mungu kwa maana ya mwana.
Okay.
Hapo tu nikupe mfano, una mtoto?
Ndio.
Una kijana.
Ndio.
Yule kijana wako ukimwita wewe mtu njoo hapa, utakuwa umekufuru.
Ndio. Hapana.
Ni mtu, si ndio?
Ndio.
Sababu natoka na nani? Natoka na nani?
Na mtu ambaye ni mimi, ndio.
Ambao ni wewe. Sawa eh? Kwa hiyo Mungu akuita Mungu na maana amekutambua kuwa ni mwana.
Ndio. Mwana
Lakini wewe huwezi kuwa Mungu mwenye.
mwenyewe.
Ni kama mwanao pia hawezi kuwa nini?
Okay.
Baba.
Okay. Ila mimi naweza nikamwita baba, njoo.
Baba.
Yaani kale katoto naweza kakaita baba.
Kwa maana ipi sasa?
Kwa maana ile kwamba kwa sababu ni kiume naita njoo baba.
Hapo baba kwa maana hiyo. Lakini si baba mwenye nyumba.
Sio kenyewe kajiite baba.
Si baba mwenye nini? Na ukisema hivyo hauna maana ya kwamba ndio baba mwenye nini?
Mwenye nyumba. Mwenye nyumba. Okay.
Hata kusema Yesu anaitwa baba.
Okay.
Lakini Yesu haiti Almighty, Mungu Mwenyezi.
Okay.
Never and ever Yesu haizi hicho cheo hana.
Okay.
Sawa sawa eh? Kwa maana yeye kuna tofauti ya kuwa Mungu na Mungu. Hata Waislamu wana ile kwamba ile wanasema kwamba hapana kuabudiwa kwa haki, hakuna Mungu wa kuabudiwa kwa haki ila nani?
Mwenyezi. Allah.
Allah, Mungu.
Ndio.
Pale umetumia ile neno, ile miungu inaitwa ila.
Okay.
Alafu Allah wameita ile, wanaongeza na ile AL, the God.
Okay.
Allah, sawa? Wakitofauti ukiwa wakikiri kuna miungu, sawa sawa.
Okay.
Hata kusema ile amri ya pili, amri ya kwanza katika Kutoka 20 mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila, na maana kuna miungu, sawa sawa.
Ndio. Ndio. Mimi. Miungu.
Alafu kuna nani? Kuna Mungu.
Ndio.
Mungu Mwenyezi. Sasa ile miungu ikijiita yenyewe kama yenyewe, kama sisi ni miungu, hapo ni vita.
Okay.
Lakini Mungu akikuita ndinyi miungu, basi ina maana nyinyi amekubali kuwa wanae.
Wanangu. Okay.
Kwa mnaingia kwenye familia nani? Ya Mungu. Lakini mnakuwa si Mungu Mwenyezi, si Mungu uweza yote. Lakini kwa Yesu ni tofauti.
Okay.
Sababu Yesu ni mwana wa Mungu kweli. Tuko pamoja?
Sawa sawa.
Ni mwana wa Mungu kweli na ni mrisi na amefanyika bora kuliko viumbe wote.
Kweli.
Ndio maana Yesu kwa njia yake vyote viliumbwa. Sasa hii ni mada nyingine hapo. Sasa nataka tuvunje kwanza hii.
Okay. Sawa.
Sasa hoja inakuja iko hapa. Yule Mungu Mwenyezi, Mungu wa Biblia, Mungu wa manabii si Yesu.
Ndio. Okay.
Niulize kwa nini?
Ndio nataka nikuulize kwa nini, kwa sababu tunavyoambiwaga kwamba wale aliyekuwa anawatokea manabii tangu mwanzo ni yeye mwenyewe Yesu. Afu tena leo tunaambiwa yule sio Mungu Mwenyezi.
Hiyo si hoja.
Okay.
Si hoja sababu hata Musa alitumwa kwa wana wa Israeli.
Ndio.
Si aliitwa Mungu kwa Farao?
Ndio.
Je, Musa ni Mungu mwenyewe yule?
Hapana.
Si Mungu mwenyewe.
Lakini aliyekuwa anamtuma manake ni Yesu, tunachomaanisha.
Mungu Baba ndo alituma.
Okay.
Sasa Yesu alikuwa anafanya kazi ya baba yake toka zamani.
Okay. Okay.
Sawa eh? Kwa akija akimwakilisha nani? Baba.
Okay.
Kwa mfano tu wewe Ukitumwa na rais au mtoto wako ukimtuma katika kuwakilisha katika biashara zako, sauti yake ni sauti ya nani?
Ndio. Ndio. Maana sauti yake ndo sauti yangu mimi.
Sio eh?
Atakachoongea ndo nimeongea mimi.
Umemtuma kukuwakilisha.
Ndio.
Kuna maana ile neno ambalo atakuwa amelisema ni la nani?
Ndio.
Ni lake lako.
La kwangu.
Si ndio eh?
Ndio.
Mtu akimkataa yule mtoto sasa ndio hivyo Yesu.
Amenikataa mimi.
Yesu anasema mkinikataa mimi, mmemkataa yule aliyenipeleka.
Okay. Alinipeleka.
Mungu Mwenyezi hajawahi kushuka kwa viumbe namna hii.
Okay.
Alikuwa anasema nao kwa ndoto au kupitia malaika au kupitia Kristo toka zamani.
Okay.
Ila Kristo kwa Kristo kwa anaitwa pia malaika wa Bwana. Sasa kuna elimu iko hapo. Wakati mwingine we chukua ya maarifa uje unioji.
Sawa.
Tufunue hapo. Hata juzi naona Mwankema anarukaruka anaongea issue ya Mikaeli.
Okay.
Nitakuja nimjibu pia.
Sawa.
Sasa tuje kwenye maandiko matakatifu.
Ndio.
Sasa tuthibitishe, je, hapa takuwa nimewachanganya pia wasikilizaji kidogo. Kwa sababu jamaa anaongea miungu, Mungu, si miungu, lakini Mungu Mwenyezi, lakini naomba usikilize kwa makini ndugu msikilizaji.
Okay. Sawa.
Naomba nisomee maandiko haya.
Sawa.
Tukianza Agano la Kale.
Tuanzie Agano la Kale, sawa.
Sawa sawa eh? Sababu Yesu wakati anaanza kufanya hotuba, ukisoma ile sura ya 19 ya kitabu cha Mathayo, kuanzia mstari wa 5, walikuwa wanamuuliza habari ya mke.
Ndio. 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 Okay.
Alirejesha wapi? Mwanzo. Kwamba mwanzoni ilikuwa haikuwa hivyo.
Ndio.
Wanaongea mambo ya wake, yeye akamwambia mwanzoni haikuwa Mungu aliumba mtu mume na mtu mke.
Hivyo. Mke.
Sasa katika ili uweze kujua maandiko vizuri, lazima utumie lugha ya Yesu.
Okay.
Au ufundishaji wa nani? Wa Yesu. Sasa tuende kwenye Mwanzo.
Kwa Yesu. Okay.
Mwanzo 17 mstari wa kwanza.
Sawa.
Nsoma.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Bwana akamtokea.
Akamtokea Mwenyezi.
Sasa mimi ni Mungu Mwenyezi. Si kwamba alimtokea uso kwa uso akamuona hapa. Hii ni katika neno la Bwana lilimwijia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi ni Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Huyu ni baba yetu nani? Ibrahim.
Ndiyo.
Anatokewa na Mungu Mwenyezi katika lile neno.
Mwenyezi.
Sasa tuende katika sura ya 28. Hiyo hiyo Mwanzo. Mstari wa 3.
Okay.
Huyu ni Isaka.
28 mstari wa kwanza wa tatu.
Wa 3.
Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza ili uwe mtu wa watu wengi.
Hapo Isaka anambariki Yakobo kwa kwamba Mungu Mwenyezi afanyaje?
Okay. Ambariki.
Mungu Mwenyezi. Kuna Bwana Mungu Mwenyezi au Mungu Mwenyezi, yote maneno sawa.
Okay.
Sawa sawa. Sasa tuangalie sasa, tuende kwa mzee wa tatu.
Okay.
Fungua Mwanzo 48 mstari wa 3.
48. Sawa. Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi alinitokea huko Luzu katika nchi ya Kanaani akanibariki.
Umeona baba Ibrahimu akasema kuna Mungu, Isaka akasema kuna Mungu, Yakobo kuna Mungu.
Mwenyezi. Mwenyezi. Mwenyezi.
Hao watu watatu ndo wazee wa nini? Wa imani.
Okay.
Au ndio kusikia ile wale founder wenyewe, waasisi.
Wa imani. Okay.
Mata Mungu anajiita nini? Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Yakobo.
Sasa soma Kutoka 6 sasa, sikia vizuri.
Kutoka 6.
Mstari wa 2 na wa 3.
Sawa.
Nasemaje?
Mstari wa pili Kutoka anasema hivi, Kutoka 6. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Bwana, nami nilimtokea Abrahamu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Kumbe kwa jina la Yehova Mungu hakujulikana kwao.
Kwao.
Sawa sawa.
Ndio.
Ili Yehova ni translation.
Okay.
Ila ile mantiki nzuri ambayo inatakiwa hapa ni Yahweh au Yau.
Okay. Okay.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Nafikiri kwenye swala kuja kumjibu Mwankema issue ya jina tutakuja hapo.
Ndio. Sawa.
Kwa Yahweh, kwa jina la Yahweh au Yehova hakujulikana kwa nani? Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kule walijulikana kama Mungu Mwenyezi. Umesoma andiko vizuri?
Ndio.
Rudia soma tena.
Nami nilimtokea Abrahamu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Kama Mungu. Asante. Maana pale Ibrahim anasema katika tumesoma ile andiko la kwanza 17:1 ya Mwanzo kwamba eneo la Bwana likamjia nani?
Ndio.
Ibrahim. Sasa mimi ni Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi.
Isaka anasema kwamba Mwenyezi Mungu akubariki kwa Yakobo.
Ndio.
Yakobo pia anasema kwamba Mwenyezi Mungu alinifanyaje? Alinitokea Mungu Mwenyezi. Sasa ukiona hawa wazee walimjua kuna nani? Kuna Mwenyezi Mungu.
Mungu. Okay.
Ndicho hata Waislamu pia wanakijua.
Okay.
Lakini maarifa kuhusu ya Mungu wengi hawana. Wawe Waislamu na Wakristo wengine.
Okay.
Kwa maana kuna Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu Mwenyezi.
Okay.
Sasa tuje katika tulinganishe katika Agano Jipya.
Okay. Sawa.
Sasa je, huyo Mungu Mwenyezi mitume ama Wakristo wa zamani walimtambua ni Yesu?
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Ama Yesu kuna wakati alijiita yeye ni Mungu Mwenyezi ama aliitwa ni Mungu Mwenyezi?
Unaandika, unajua katika Isaya 9 watasema, lakini tutakuja hapo.
Okay, sawa.
Sawa sawa eh?
Sawa.
Sasa tuende katika Agano Jipya.
Okay.
Tuende Matendo 3:13.
Sawa. 13 anasema Mungu wa Abraham na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe.
Kule kwenye maandiko tuliyosoma ya nyuma, Mungu hii inasema ni Mungu wa nani?
Ndiyo.
Wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba ze.
Ndiyo. Ndiyo. Wa Yakobo. Ndiyo. Wa baba zetu.
Sasa wale baba zao, yule Mungu alikuwa ni nani anajiita kule?
Ndiyo. Kule yeye kwa jina lake ametaja ni Yehova, ambayo wao walikuwa anawatokea wale kama Mungu Mwenyezi.
Kwa maana kule baba zetu au baba wa Israeli
Ndiyo.
ilikuwa ni kwamba wanamtambua huyu Mungu wa baba zao ni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi Mungu. Okay.
Sasa kwa yule Mungu ambaye aliongea na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, katika andiko hili
Ndiyo.
imesema ni Yesu.
Hapana.
Inasema amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Yesu wa Ibrahimu na Yakobo.
Kwa hiyo Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Sasa amemtukuza mtumishi wake Yesu. Lakini na pia ukisoma kwenye hii ni Kiswahili cha Union Version.
Ndiyo.
Sasa ukisoma kwenye King James Version imeweka vizuri sana.
Ndiyo. Okay.
Hebu isome hapa.
Sawa.
Nikuonyesha hapa. Uisome hii uisome 3:13.
Ndiyo. Matendo ya Mitume.
Isome.
Inasema hivi, mbona nimekuja kwa Kiingereza sasa?
Nataka Kiingereza hii.
The God of Abraham and of Isaac and of Jacob, the God of our fathers.
The God of our fathers.
Ndiyo.
Ambayo ni Ibrahim, Yakobo, ya Isaka na nani?
Ndiyo. Ndiyo.
Yakobo.
Ndiyo. Hath glorified his son Jesus.
Nataka tu hapo glorified his son Jesus.
His son Jesus.
Kwenye hii SUV imeandika mtumishi.
Ndiyo.
Kwenye King James imeandika nini? His son.
Son.
Sasa umeelewa vizuri eh?
Ndiyo. Okay.
Sasa hapa ni mambo ya usomi sasa hapa.
Sawa.
Ni tafasiri hizo.
Sawa.
Kwa maana kumbe yule Mungu wa baba zetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndio Mungu Mwenyezi ambaye amemtukuza mwanawe Yesu Kristo.
Ndiyo. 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 Kristo.
Kumbe kuna maana yule Mungu Mwenyezi wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo ndio babake nani?
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Umeelewa vizuri?
Hapo nimekuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo Mungu Mwenyezi ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo.
Hebu soma andiko hili.
Ndiyo.
8:54 kitabu kile cha Yohana Mtakatifu.
Sawa. Mstari wa 54 anasema, mstari wa 54 anasema, Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Ndio.
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Kumbe yule Mungu wa baba zao.
Ndiyo.
Mungu wa nani?
Wa baba zao.
Ambaye ni nani wa kwanza?
Wa kwanza ni Ibrahim.
Wa pili
Yakobo, Isaka.
Isaka. Tuko pamoja kweli mtangazaji?
Isaka na Yakobo.
Tuanze kuanza hapa ili asikize msikilizaji.
Okay.
Mungu wa baba zao, baba wa kwanza ni nani?
Ibrahim, Isaka, Yakobo.
Wa pili, wa tatu ni Mungu wa baba zao.
Baba zao.
Kwa huyo Mungu wa baba zao kwa Yesu ni nani?
Ni baba yake.
Ni baba ya?
Baba yake.
Mwelewa hapo hapo eh?
Ndiyo.
Sasa yule ambao nyinyi mnamuita ni Mungu wenu, Mungu wa baba zenu, kwangu ni baba ya baba yangu.
Ndiyo. Baba yangu.
Sasa kwa akili timamu tu, kama baba yako ni Mungu, wewe utakuwa nani?
Mungu.
Na sawa?
Sawa.
Sasa tuangalie sasa mitume.
Okay.
Petro wa kwanza 1:3.
Okay. Sawa. Petro 3:1-3.
Wa kwanza
Petro wa kwanza 1:3 anasema, ahimidiwe Mungu
mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Baba wa Bwana.
Wetu Yesu Kristo.
Kumbe Mungu ni baba, na huyo Mungu tunasema ndio Mungu wa baba za ambao ni Ibrahimu, Isaka, Yakobo, ambao ni baba wa nani?
Wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba zao wale wa Israeli. Ndiyo. Ambaye ni baba wa Yesu
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
wetu Kristo.
Kwa Mungu Mwenyezi si Yesu, bali Mungu Mwenyezi ni baba yake nani? Kristo. Kwanza hapo Wakristo wanasema nimeafifisha, lakini hapo ndo nimemtukuza Yesu vizuri.
Okay.
Sasa kama Yesu baba yake ni Mungu Mwenyezi wa mbingu na nchi, alafu Yesu ni rafiki yangu mimi, hivyo mimi nimeula.
Ndiyo. Kweli umeona?
Sasa watu watajaa ghadhabu hapa, watu wengi hapa watapata uchungu mwingi, lakini watashindwa kuondoka na kitu ambacho Ni point yenyewe ya wokovu wetu.
Ni ndio Point yenyewe.
Sasa tuendelee vizuri hapa.
Okay.
Andiko lingine tuhakikishe kwamba Yesu si Mungu Mwenyezi.
Okay.
Tuende vizuri maandiko haya.
Ndio.
Matendo 5:20.
Matendo 5:20.
Matendo 30.
Matendo 5:30.
Soma.
Anasema Matendo 5 mstari wa 30 ule, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti.
Mungu wa baba zetu tumejifunza ni nani?
Alimfufua Yesu.
Ndio Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio alimfufua nani?
Yesu.
Sasa kama Mwenyezi Mungu anamfufua Yesu, Yesu atakuwa ndio Mwenyezi Mungu?
Ndio. Hapana.
Si Mwenyezi Mungu?
Si Mwenyezi Mungu, lakini pointi moja ambayo wanaishikilia ni muktadha.
Sasa muktadha, sasa basi ile andiko usome kwa muktadha.
Haya, kwa muktadha wao wanasema hawa sasa waliokuwa wanamtaja walikuwa wanamtaja kwa maana ya kimwili, vile alivyokuja kakaa kwao walikuwa wanamchukulia kama mwana, lakini kiukweli kabisa ndio Mungu yeye mwenyewe.
Baada ya okay, kwa sasa hivi amerudi kwenye cha Mungu Mwenyezi.
Kiti chake cha enzi. Ndio.
Sasa tutaenda kule kule.
Sawa.
Tutawafuata huko. Hatukubali kwamba hapa yupo kimwili, si ndio?
Ndio.
Lakini ile andiko la Matendo Yesu akashapaa
Ndio, lakini wanaosema walikuwa naye kimwili.
kimwili.
Ndio.
Sasa tutaenda kule ambako sasa ameshapaa. Sawa sawa eh?
Okay, sawa. Sawa.
Sasa yeye mwenyewe azungumze.
Azungumze.
Sasa tuendelee.
Ndio.
Twende Luka.
Okay.
Tuanze kwanza Matendo hiyo 11:17.
Ndio. Matendo 11 mstari wa 17 anasema, basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu?
Kumbe hapo umesomaje, umeelewa nini?
Hapo nimeelewa kwamba alimpa Yesu Kristo na amewapa wao Mwenyezi Mungu.
Nani ametoa? Mwenyezi Mungu
Ndio. Amewapa wao.
ametupa karama, amepa karama watu wa mataifa kama alivyotupa sisi.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sisi ambao tunamwamini nani?
Tunamwamini Mungu.
Yesu.
Tunamwamini Yesu Kristo. Tuliomwamini Bwana Yesu Kristo
Kuna maana hapo kuna Bwana Yesu Kristo na nani?
na Mungu.
Mwenyezi.
Ndio.
Ni wangapi hao?
Wawili tayari.
Wawili.
Ndio.
Sasa na mitume hapa patuweke msingi.
Ndio.
Mitume ukisoma ile Petro wa kwanza,
Ndio.
samahani, Petro wa pili
Ndio.
1 mstari wa 16 kuendelea.
Ndio.
Mitume walitambua kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu.
Kuna Yesu.
Okay.
Maana walikihubiri kile ambacho Yesu amewapa.
Okay.
Kwa hawakuhubiri chochote nje ya nani? Ya Kristo. Sasa kuna watu leo wanajifanya wana kipawa kuliko Petro.
Okay.
Wanajifanya wana kipawa kuliko Paulo. Kama Mwankemwa, yeye anajiona kwamba ni zaidi ya Petro. Sawa sawa eh?
Okay.
Na Pastor Semba wanajiona kwamba ni zaidi ya nani?
Okay.
Ya Petro au kina Paulo.
Okay.
Kumbuka tumejengwa chini juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa juu kula pembeni.
Okay.
Kusema ile Waefeso 2 kuanzia mstari wa 19 mpaka 21.
Okay.
Sasa hapa kuna Mungu na nani? Na Yesu.
Ndio.
Sasa tuendelee katika mstari huu. Sikia Yesu anasemaje anapokuja mara ya pili.
Ndio.
Ndio kwa unasema kwamba huku ameshaenda amekuwa nani? Mungu Mwenyezi.
Mungu mwenyewe.
Sasa tumuulize Yesu, utapokuja mara ya pili utakuwa ni Mungu Mwenyezi au utakuwa katika pande ipi?
Ndio.
22:69 Luka.
22:69 Luka. Sawa.
Na mimi naifunua hapa.
Sawa. 69. Lakini tangu sasa mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kulia wa Mungu Mwenyezi.
Hapo alikuwa ipo kwenye kesi.
Okay.
Alikuwa wanamuuliza kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu, sawa eh? Na akaja akawajibu.
Ndio.
Hapa anaongea kama vile ni wakati huo, lakini anaongelea wakati unaokuja kwamba yeye atakuwa upande wa nani?
Ndio. Unaokuja.
Wa kuume wa mkono wa Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi.
Hata ukisoma ile Matendo 7
Ndio.
utaona pale chini kati unamponda Stefano mawe, alipata maono, alifungua macho akamuona Yesu, akamuona Mungu
Ndio. Ndio.
na Yesu amekaa upande wa kuume wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu. Alimuona Mungu, akamwona na Yesu amekaa upande wa kuume wa Mungu.
Ndio.
Okay.
Na maana kuna Mungu na kuna nani? Yesu aliyekaa upande wa kuume wa nani?
Kuna Yesu.
Wa Mungu. Tafuta ile andiko.
Mungu.
Hebu nipe Biblia.
Okay. Sawa. Naomba Biblia.
Nimelisahau hilo andiko.
Okay. Tuendelee na andiko hilo mwalimu.
Hii ni Matendo 7:54.
Ndio. Ndio.
Basi waliposikia maneno haya wakachoma moyo, wakamsagia meno.
Ndio.
55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Okay.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu Amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Matendo ngapi?
Matendo 7:54 Mpaka mstari ule wa 56.
Sawa. Sawa kabisa, hapo nimekuelewa. Japokuwa tayari nilishafanyaga maswali kama hayo, nikiuliza naambiwa Yesu sio kwamba kule kuna viti viwili labda wapo tofauti. Amekaa pale pale, yani akiwa kuume maana yake yupo ndani ya yale yale mamlaka, ila ni ile ile ulimwengu.
Ni tafasiri za kibinadamu.
Sawa.
Sasa hata akasema katika hii 22:69 Luka, lakini tangu sasa mwana Adam atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu mwenye.
Ndio. Mwenyezi.
Na Stefano anafanyaje?
Alimuona Mungu Mwenyezi na Yesu.
Alimuona, kwa akathibitisha maono ya nani? Ya Yesu. Sasa tutaingia mpaka mbinguni.
Sawa.
Sawa? Kwa Biblia tutaangalia, je, kuna Baba na Mwana?
Sawa.
Kuna Mungu Mwenyezi na Yesu Kristo? Sawa sawa? Sasa tuende katika maandiko haya ambayo ni tata.
Sawa.
Na utataka uyasome wewe.
Sawa.
Ila mpaka hapa tumepata picha moja.
Ndio.
Nafikiri msikilizaji amesikia kwamba tumepata Mungu mwenye ambao ndo Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambao alimfufua Yesu, ambao Yesu ni mwanae akamtukuza.
Mwenyezi baba zetu. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tuende katika kinyang'anyiro hiki.
Ndio.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Mstari wa 8. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mwenyezi. Sawa sawa. Sasa hapo ndipo wanajenga hoja kwamba Yesu ni Mwenyezi Mungu. Sababu Yesu pia alijiita Yesu yeye ni Alfa na nani?
Mwenyezi Mungu Ni Omega.
Na Omega.
Ndio.
Lakini ukisoma hilo andiko kwa akili tu ya maharage na chai utalielewa tu.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa maandiko yote hayo tuliotoka nayo inasema kuna Mungu mwenye ambao si Yesu.
Ndio. Mwenyezi Ndio.
Inakuwaje andiko lingine linasema ni nani?
Ndio.
Ni Yesu.
Ni Yesu.
Watu wanaojenga hoja hapo. Sasa wanaacha maandiko yote wanashika hilo.
Okay.
Sasa tulichunguze hilo andiko.
Okay.
Je, huyo Mungu Mwenyezi anayeongelewa hapo ni Yesu?
Okay.
Jibu si Yesu.
Okay.
Kwa nini?
Okay.
Sababu ukisoma kule mwanzo Ufunuo mstari wa kwanza, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na nani?
Ndio. Ndio.
Na Mungu.
Ndio.
Hebu soma andiko hilo.
Sawa. Ngapi?
1:1 Ufunuo.
Ufunuo 1:1. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaoneshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
Asante.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonesha mtumwa wake Yohana.
Kumbe maana ni ufunuo wa nani?
Wa Yesu.
Aliopewa na nani?
Amepewa na Mungu.
Na Mungu.
Ndio.
Mpaka hapa tuna nani?
Tuna Mungu na Yesu.
Tuna Mungu na Yesu.
Ndio.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Sasa huyo Mungu ambayo ni Mungu na Yesu, huyo Mungu ni nani? Sasa soma mstari wa 5 na wa 6 hapo hapo. Sikia.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia.
Endelea na andiko.
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake.
Ndio. Katika damu yake, Naye Tule kidogo, tule vizuri.
Ni baba yake.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Na Mungu, sawa?
Ndio.
Mstari wa 6 unasema kwamba huyo Mungu ni nani? Naye ni baba Naye ni nani?
Baba yake. Yake. Baba yake.
Kumbe baba yake Yesu ambaye ni Mungu ndio alimpa Yesu nini?
Ndio. Ndio.
Ufunuo wa mambo ya nini? Yajayo.
Ambaye atakuwepo upesi.
Itakuwa upesi. Sasa mstari wa 8 sasa ili uelewe vizuri. Watu wanakimbia mstari wa 8.
Ndio.
Sema Yesu anasema mimi ni Alfa na nani?
Na Omega.
Na Omega. Asema.
Okay.
Soma andiko hilo.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu.
Kumbe Bwana Mungu ndo anasema mimi ni Alfa na nani?
Na Omega.
Na maana Bwana Mungu ndo amemwita Yesu Alfa na nani?
Na Omega.
Na Omega. Asema Bwana Mungu.
Okay.
Aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja. Sasa hapo neno atakayekuja ndo anaweka kuja kwa nani? Kwa Yesu.
Ndio.
Wale ambao wanapindisha hilo andiko.
Ndio.
Lakini ukisoma kwa mantiki ya maandiko hayo, aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, katika hilo neno atakayekuja linaelezea mantiki tu moja tu, kwamba ni Mungu ambaye anaendelea kuwako.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Sasa tuulize Biblia hiyo hiyo.
Ndio.
Huyo Mungu Mwenyezi aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja ni Yesu?
Okay.
Maandiko yatujibu. Sawa sawa?
Okay.
Sasa twende sura ya 4.
Okay. Ya
Ufunuo hiyo.
Sawa, 4.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Baada ya hayo niliona, na tazama mlango ukafunguka mbinguni.
Ndio.
Na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Endelea na andiko.
Na mara nilikuwa katika Roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Kiti kimewekwa wapi?
Juu mbinguni.
Sasa kuna wengine wanasema oh, sio. Kiti cha enzi kimewekwa wapi?
Juu mbinguni.
Mbinguni. Na mmoja Na mmoja amefanyaje?
Ameketi. Ameketi.
Naomba tupige mstari.
Mmoja ameketi Ndio.
juu ya kile kiti. Endelea na andiko.
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi ukionekana mithili ya zumaridi.
Ndio, endelea na andiko.
Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti niliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji la dhahabu.
Endelea na pale atakwambia.
Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Endelea.
Na mbele ya roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne.
Wenye uhai wangapi?
Wanne.
Sasa uko mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 6.
Soma mstari wa 8 sasa. Tuharakishe.
Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa 6.
Ndio.
Pande zote, na ndani wamejaa macho. Wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakaye kuja.
Kwa hao wenye uhai wanne wanampa utukufu Bwana Mungu mwenye aliyekuwako,
Mwenyezi Sawa.
Sawa,
aliyekuwako, aliyeko na atakaye kuja.
Atakaye kuja, Ambaye ni mmoja ameketi.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tuende katika sura ya 5.
Okay.
Sasa tuangalie huyu ni nani?
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Je, ni Yesu au ni nani?
Okay.
Anza mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza anasema, kisha nikaona katika mkono wa kulia wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani anayestahili kukifungua kitabu na kuivunja mihuri yake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua kitabu hicho wala kukitazama.
Ndio.
Na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na ile mihuri yake 7.
Endelea.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, aliyekuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Endelea.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kulia wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Itosha. Umepata kitu eh?
Napata kitu.
Kwa ina maana mwana kondoo akaibuka katika kile kiti kiko mbele.
Ndio.
Na wale wazee wamekizunguka, na kuna wale wanne. Kwa Yesu akatokea katikati ya wote pale.
Okay.
Alafu akaenda. Kwa hiyo aliyeketi katika nani? Kiti cha enzi.
Ndio.
Akachukua kile kitabu.
Ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Sasa yule aliyeketi pale katika sura ya 4 wanamsifu Bwana Mungu Mwenyezi aliyoko na aliyekuwako atakaye nini?
Atakayekuja.
Alafu na makondoo anafanyaje? Anasimama.
Okay.
Hao ni wangapi?
Hapo maana yake wawili.
Wawili.
Ndio.
Sasa na mwana kondoo ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Kusema ile wa Yohana 1:29.
Ndio.
Sasa mwana kondoo wa Mungu achukue nini? Dhambi ya ulimwengu. Sasa mpaka hapo Bwana Simrizi.
Ndio.
Tunapata kuna mmoja ameketi kwenye kiti nini? Cha enzi.
Ndio.
Akiitwa Bwana Mungu Mwenyezi.
Ndio.
Ambaye anaitwa ni Mungu wa baba zetu.
Ndio.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ndio.
Alafu Yesu anasimama kwenye baraza la mbinguni.
Okay.
Kwamba ameshinda.
Okay.
Akaenda akachukua nini? Kile kitabu.
Okay.
Alivyokichukua kile kitabu, sasa soma sasa mstari wa, ulikuwa mstari wa ngapi?
Mstari wa Wa 7.
Tuingie wa 7 sasa.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kulia wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Endelea na andiko.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi Na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Wakasemaje? Endelea na mstari wa 9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu na
Hiyo unasoma hiyo tafsiri gani? Nini?
ukawa fidia kwa Mungu na kwa damu yako.
Wewe unasoma ya hiyo si nini vile.
Hiyo ni version. Okay.
Ndio nikupe hapa usome.
KJV.
Nikupe hii hapa. Hiyo lugha hiyo Kiswahili kinaleta tabu kidogo.
Sawa.
Ndio nikupe hii hapa ya
Ufunuo 5 mstari wa 9. Okay.
sasa.
Kuna swali la kujiuliza kubwa sana juu ya hiki kitu kwamba hizo nafsi tatu za Mungu zinaonekana.
Soma hapa mstari wa 9.
Mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Ukamnunulia nani?
Mungu.
Mungu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa maana wanamsifu Yesu wale wazee 24 na wenye uhai wanne wamemwangukia nani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu.
Ndio.
Wakisema kwamba wastahili ukitoa hicho kitabu, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia nini?
Ndio.
Mungu wetu watu wa kila kabila na jamaa na taifa.
Kila na taifa.
Endelea na andiko.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu.
wetu.
Kwa maana hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 hao viumbe wa mbinguni.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Wanamwambia Yesu ukatununua, yani kina simulizi, kina Masawe na kina wengine, ukawafanya kuwa makuhani na wa kifalme kwa Mungu wetu.
Ndio. Ndio.
Mungu wao ni nani hao malaika?
Manake Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ndio Mungu wa ambao Yesu alinunua akamnunulia Mungu watu wa kila jamaa na taifa na jamaa, akawafanya kuwa makuhani kwa Mungu wetu aliyeketi kwenye kiti cha nini?
Ndio. Mungu wao.
Cha enzi.
Nafikiri Mwalimu Mwankemwa yeye akisoma akiipata hii kama hivyo unavyoeleza anaweza akaelewa. Kuna andiko moja huwa ananitolea na kwambia kanisa ambalo amelinunua Mungu kwa damu yake. Na kuna neno yeye anatumiaga kwamba Mungu amelinunua kanisa kwa damu yake. Sasa akasema kwani Mungu atatoa, alikuja yeye mwenyewe kwa nyama akanunua, si ndio alimtumia upande wa Yesu?
Sasa ni sawa.
Yeah.
Sababu kwani wewe mtoto wako ni nani? Si damu yako?
Mwanangu vile vile mtu ndio damu yangu.
Unasema damu yangu hii.
Ndio.
Unasema kicho kitu.
Ndio.
Damu yangu hii. Ni kawaida sana hiyo kitu.
Okay.
Sasa Mungu kumtoa Yesu amejitoa.
Okay.
Hivyo ukimtoa mwanao umejitoa hujajitoa?
Okay. Nimejitoa mwenyewe sana.
Hivyo usikii hisia kali sana. Unataka kujua kwenye hisia kali, sio na mwanao, lije jamaa fulani likapiga kofi pa.
Ndio.
Utaumia moyo.
Ah, ba.
Tena unavyokujua wewe utazichapa kweli. Sawa sawa eh? Kwa maana Mungu kumtoa mwanae. Ndio maana ile giza lilikuja pale katika kwenye msalaba wa Yesu.
Okay.
Mungu alistiri ile uchi wa mwanae.
Okay.
Ni hisia kubwa sana. Kwa hiyo ukisema Yesu si mwana wa Mungu, yaani watu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu kwa maana ya kupanga.
Okay.
Kwa tamko, msemo wa Semba.
Ndio.
Ina maana Mungu hana hisia na Yesu.
Okay.
Hivi unaweza kuwa na hisia, amkuja sasa, hebu niambie leo huyu kijana hapa.
Ndio.
Unasema ni mwanangu.
Okay.
Alafu akaenda kusulubiwa pale.
Ndio.
Alafu asema wewe ni mwanangu anasulubiwa, utapata hisia?
Hapana, yani itakuwa hivyo binadamu wenzangu.
Lakini mwanao.
Ah, balaa lake.
Kwa hiyo ina maana Mungu kusema amenunua tena, hilo ndiko limemfunga Mwankemwa kama ajui. Ni 20:28 Matendo.
Amenunua, ndio. Ndio.
Amelinunua damu yake mwenyewe, ingawa kuna ni maandiko mengine yanasema alinunua kwa damu ya mwanae.
Kwa damu yake. Okay.
Ukisoma hata hii habari njema BHN.
Okay.
Sababu Mwankemwa anasemaga Biblia ni Biblia, sawa?
Okay.
Nadhani wataruka sarakasi.
Okay.
Lakini mimi nataka hiyo hiyo tafsiri aliyotumia kwamba ameinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ndio. Yeah. Mungu alilinunua kanisa kwa damu yake mwenyewe.
Ndiyo, mtoto wangu mimi ni nini? Ni damu yangu.
Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Hivi atakuja kuwa mrithi kwako mtu ambaye si damu yako?
Hapana.
Sasa hiyo ndio picha hiyo. Kwa hiyo Kristo katika saa hiyo 5 Ufunuo tumeona kwamba malaika wakimsifu kwamba ulichinjwa ukamnunulia Mungu wetu watu wa kila kabila na jamaa na nini na lugha.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Kwa ile damu iliyomwagika ni Mungu aliimwaga ile damu kwa njia ya mwanae. Sawa sawa eh?
Ndio.
Lakini si kwamba Mungu Baba ndio ametolewa kafa, hiyo haiko. Hebu soma 6:16 Timotheo, alafu tarudi pale pale.
Anasema 16, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyewahi kumwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Sasa huyo ni nani huyo?
Huyu ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ndio.
Kuna mtu ashamwona Mungu?
Hapana.
Na maandiko yanasema kwamba hakuna aliyemwona nani?
Mungu wote.
Mungu wakati wowote. Kwa hiyo hakuna aliyemuona wala aweze nini? Kumuona. Sawa? Ni Yesu anamjua peke yake. Na Yesu mwenyewe alisema mwenyewe kwamba namjua na nimemuona.
Okay.
Nikisema simjui nitakuwa ni mwongo kama nyinyi. Yesu anasema pekee, anasema hicho kitu. Sasa huko mbinguni sasa malaika watakatifu na wenye uhai wanne, au sio?
Ndio.
Na jopo zima la mbinguni linamsifu Yesu kwamba Yesu ulichinjwa ukamnunulia Mungu wetu.
Okay.
Hawajasema Yesu ndio Mungu wetu.
Okay.
Sawa? Si kwamba Yesu ana uungu wake unapotea, lakini unaposema neno Mungu bila kuweka maneno mengine unamlenga Baba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kusema Mungu kavuka, yaani Mungu hata mwenyewe tu binadamu tu hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Ukiwa unasema Mungu wako unaweka Yesu.
Hapana, ni Mungu mwenyewe.
Uliza tu hata mtu yeyote. Sema Mungu wangu, haweki Yesu. Anajua kuna Mungu yupo. Si huyo Mungu si Yesu. Nasema kwa herufi kubwa. Mungu yule Mungu wa pekee si Yesu.
Okay.
Yuko Mungu mwenyewe. Yaani dunia na mbingu ina Mungu ambao si Yesu, na Yesu akiwa ni mwana wa nani? Wa huyo Mungu, mwana mzaliwa wa kwanza wa huyo Mungu.
Mwalimu, tumesoma kule mwanzo Mungu anajitambulisha kwamba ni Yehova. Hilo ni jina la kale. Jina jipya huko kwenye Agano Jipya anaitwa nani huyo Mungu kama sio Yesu?
Nafikiri ile swali, Mungu haitwi Yesu.
Okay.
Mungu haitwi Yesu. Jina lake liko pale pale tu.
Jipya kwenye Agano Jipya.
Hakuna Mungu anasema juu kama hakuna, umesoma kuna sehemu imeandikwa Mungu ana jina jipya.
Ah.
Neno Yesu maana yake ni nini? Maana Yesu ina mizizi miwili.
Okay.
Yau na Shua.
Okay.
Ya Shua.
Okay.
Maana ni Yawe anayeokoa. Na neno Yashua au Yeshua ni jina tu ambalo kwa Waibrania liko.
Okay. Ndio.
Na mfano ile Joshua.
Okay. Ndio.
Joshua.
Ndio.
Tunamuita Joshua.
Ndio.
Ila Kiebrania tunaitwa Yeshua. Kwa Yeshua yule Joshua alioingiza Kanaani wana wa Israeli.
Okay. Ndio.
Na Yeshua Yesu ni jina hili ni moja tu.
Jina ni moja. Okay.
Umeelewa? Sasa nini ambacho kinampa Yesu mamlaka? Si ile hilo jina, ni ile nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yake. Maana anasema kwamba mambo ninayofanya mimi siyafanyi kwa nafsi yangu, ila Baba akae ndani yangu ndio uzifanye hizi nini kazi.
Okay. Kazi.
Kwa ile mamlaka ambayo inamfanya Yesu akawa mtu wa pekee ni Mungu kaa ndani yake.
Ndio.
Ili na wewe pia ufanye hizo kazi za Mungu, inabidi Kristo akae ndani, na Kristo akae ndani yako, na Baba yuko ndani ya nani?
Ndio. Yako.
Ya Kristo. Wewe unakuwa ni mtu wa tofauti wewe.
Okay.
Sasa chukua tu leo, kuna watu wanaitwa Yesu kwenye Biblia, kuna ba Yesu yuko, kuna mayesu wengi humo, si wako wengi, waambiwe wafanye kazi za Yesu.
Ndio. Okay.
Kama jina la Yesu tu linatosha kufanya mtu kuwa tofauti.
Okay. Mwalimu, na mimi nataka nikutolee mfano mmoja juu ya haya tunayoyaongea. Kama hivyo tunavyosema Mungu yupo ndani ya Yesu, lakini Yesu sio Mwenyezi Mungu. Nataka nikutolee mfano kwamba tuchukulie Yesu ule mwili ilikuwa ni kama gari, alafu mle ndani yake ndo kuna rais. Je, uwezo ukaliona gari la rais ambalo ndani yake kuna rais ukasema rais huyo anapita? Si anakuwa ni rais yeye mwenyewe, japokuwa watu wataona mbona hilo unasema ni rais wakati hilo tunaona ni gari, lakini si unajua kabisa yule ni rais anapita kwa sababu yupo ndani mle.
Okay, lakini ile gari si rahisi.
Ndio, lakini sisi tunajua kabisa yule ni rais.
Ile gari limepata thamani sababu rais yuko ndani. Hata Mama Samia akipanda punda, yule punda anakuwa na thamani. Lakini Mama Samia akishuka, yule punda anabaki kubeba kuni tu. Ni kama yule punda aliyobeba Yesu kwenda Yerusalemu.
Okay.
Ilikuwa akaimbiwa Hosana mwana wa Daudi.
Ndio.
Maua yanarushwa, punda sasa anarushwa maua pia.
Ndio.
Punda akapata utukufu.
Ndio.
Yesu alivyoondoka, punda yule kwenye kazi kama kawaida.
Okay.
Unakuwa na thamani kama unakuwa na mtu wa thamani.
Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Maana nikupa tu mfano hata juzi kwamba ukiwa na Abduri, sasa ni simulizi.
Ndio. Ndio.
Ukiwa sasa hivi na Abduri mtoto wa rais, au ukiwa na waziri mkuu akakushika mkono, mkatembea nao, kamera zikakumulika, uone wewe unakuwa ni mtoto tofauti.
Ndio. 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 Kweli.
Vyombo vya habari vitakufuata, huyu jamaa vipi, imekuwaje akamsogelea waziri mkuu au rais?
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa una thamani kwa sababu ya yule mtu uliye naye.
Okay.
Sasa leo tunakuwa na thamani na nguvu za hata kufanya miujiza na kadhalika, sababu tuko na nani? Na Yesu.
Okay.
Tunaona wale Mafarisayo. Wale wana jamaa wanafanya miujiza mingi. Sasa hawa jamaa hii nguvu imetoa wapi? Wako ni wavuvi.
Ndio wakatambua kwamba walikuwa na nani? Na Yesu. Sababu walikuwa wanamjua Yesu anafanya hizo kazi. Sasa Yesu si kwamba ti ni mwili afu Mungu anakaa ndani yake. Kwani wewe unapokaa ndani yako, Mungu anapokaa ndani yako, Roho Mtakatifu anakaa sababu ya wewe mwili wako? Anakaa kwako simulizi.
Okay.
Kama ndio hivyo basi Mungu kwa anakaa kwenye maiti kule, kwenye miili huko ya maiti.
Okay.
Haiwezekani, anakaa ndani yako wewe. Anakaa ndani yako sio nyama, utumbo, maini nayo mavi mavi ya tumboni. Anapokaa ndani yako anakaa na wewe katika kwa njia ya roho, kwa njia ya mindset.
Okay.
Sawa sawa? Ehe. Na ili ujue anakaa ndani yako ni lile neno linafanya kazi ndani yako na unalitenda.
Okay.
Kwa mfano, hebu soma andiko hili.
Sawa.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:24.
3:28 anasema naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake.
Tulie kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ukizishika amri za Mungu ndio unakuwa ndani ya nani?
Ya Mungu.
Na yeye ndani.
Ya
Si swali kwamba ti Mungu anakaa mzima mzima. Mungu akae kwenye mzima mzima kwenye mwili wako. Mungu anakaa na sisi kwa njia ya roho, na tutajua anakaa ndani yako kwa sababu unashika amri za nani? Za Mungu. Yesu za Mungu.
za Yesu.
Sawa eh? Ukiwa ndani ya, ili tujue unamtii Kristo, lazima utende ambayo Kristo anafanyaje?
Sababu hapa anasema na hii ndiyo amri yake kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
Anatenda. Ndio.
Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake.
Asante.
Okay.
Umeona point hiyo?
Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa kuwa roho, kwa huyo Roho aliyetupa.
Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Kwa na Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako si swala la hisia.
Okay.
Kama leo tu pa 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 pa. Lipo basaika. Kuwa na Roho Mtakatifu si swala la hisia. Ni swala la kazi za Mungu, matendo mema.
Okay.
Ukisoma ile Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Sema matunda ya Roho ni dhahiri.
Okay.
Sawa sawa eh?
Yeah.
Utu wema, fadhili, upole, upendo, unyenyekevu.
Ndiyo. Unyenyekevu.
Sawa sawa? Lakini pia matendo ya mwili ni dhahiri.
Okay.
Fitina, faraka, uzushi, uasherati. Kwa hiyo tunajua huyu ana roho ya shetani na huyu ana roho ya nani? Wa Mungu. Kwa ni lile neno. Sawa sawa? Na si kwamba eti Yesu anakuja pa mzima mzima.
Ndiyo.
Yesu yuko mbinguni. Ila kwa njia ya roho utaona kazi zake ndani yako. Ndio maana walivyoenda mbinguni Yohana akamwona nani? Mungu ameketi. Kwa hiyo Mungu pia ana eneo lake la kijiografia kama nafsi ikiwa huru kabisa, ambaye ni Mungu Mwenyezi, na Yesu Kristo akiwa na nafsi yake kama mwana wa nani? Wa Mungu kabisa.
Wa Mungu.
Sawa sawa? Labda swali lako unaweza ukalijenga, maana sijamuona Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Roho hizo muona. Sababu roho si nafsi ile kama roho na baba na mwana.
Okay.
Anabeba personality ya baba na nani? Na mwana. Ile nafsi ya baba na nani? Na mwana. Anamnafsisha baba na mwana. Kwa anapokuwa roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, anamleta baba au Kristo.
Okay.
Kwa anabeba ile nafsi ya baba na mwana, lakini yeye hana umbo kama alionalo baba na nani? Na mwana. Sababu ni roho ya nani? Mungu. Sasa hilo somo naomba lije wakati mwingine.
Ni nafsi lakini huyo roho.
Ni nafsi kwa maana ya kuwakilisha utu wa baba na mwana.
Okay.
Sababu roho yako wewe inabeba utu wako.
Okay.
Nasema roho ya simulizi.
Ndiyo.
Unaona imebeba utu wako tayari. Kwa hiyo kama wewe kama unaweza kuituma roho yako, ina maana itakuwa imebeba utu wako.
Okay.
Inakuwakilisha wewe.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu yeye anatumwa au anatumikishwa na nani? Kwamba kwa mfano akiwa amekuja kwamba mimi nina Roho Mtakatifu, sinasema tu na Roho Mtakatifu, anakuwa ametumwa na nani? Na Yesu Kristo au ametumwa na Mwenyezi Mungu? Au nani mwenye naye huyo Roho Mtakatifu?
Roho ni ya Mungu.
Okay.
Sawa, ila ameitoa kwa mwanae.
Okay.
Sababu baba na mwana wanashare roho huyu. Roho mmoja, wanashiriki roho mmoja.
Okay.
Sawa sawa eh? Lakini huyu roho ni wa nani? Wa Mungu mwenyewe.
Okay.
Sasa sababu yeye ni Mungu, ana uwezo wa kuitoa roho yake apenda. Sasa wewe unaweza ukatoa roho yako wewe?
Hapana.
Unaweza ukatuma roho yako wewe? Haiwezekani. Lakini Mungu anaweza akatuma nini? Roho yake. Sasa hiyo ni uwezo ambao sisi hatuwezi kufikiria.
Kwenye Roho Mtakatifu hapo, japokuwa hatuwezi kufikiria, nafikiria kama Mwenyezi Mungu anaitoa roho yake, maana yake anabaki bila roho sasa.
Sasa hiyo ni akili zako wewe, si akili za Mungu.
Okay. Okay.
Maana Mungu mwenyewe ni mweza wa nini? Wa yote. Sababu kama yeye ni Mungu ameumba vyote, sawa?
Tunajua alipomtoa mwana alibaki bila mwana. Alipomleta huko kwa muda ule.
Sasa huyu unajua mwana na roho ni tofauti.
Ndio.
Mwana amezaliwa kabisa, kakawa nafsi nyingine, lakini roho ni ya nani?
Okay.
Ya Mungu. Sema roho ya Mungu mwenyewe.
Okay.
Hebu soma andiko hili kwanza ili uweze kurahisisha vizuri.
Okay. Sawa.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza
2 mstari wa 10 na kuendelea.
Mstari wa 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Endelea.
Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Umejifunza nini katika andiko hilo?
Okay. Okay, Mungu ana roho wake ambaye ndio roho huyo anafahamu mambo ya Mungu.
Amefanya comparison hapo.
Ndio.
Naomba usitiki hapo.
Ndio.
Kafanya, wewe si msomi, kafanya comparison kwamba ambaye anajua mambo yako ya siri ni roho ya.
Ndio. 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 Roho yangu mimi.
Mimi sijui unachokiwaza hapo.
Ndio.
Unaweza kuwa unawaza huyu jamaa nikitoka hapa namfumua huyu, si ndio? Mimi sijui.
Okay. Okay.
Na roho yangu inajua mambo yangu mwenyewe.
Okay. Unachowaza wewe ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Sasa hiyo roho yako na wewe ni tofauti.
Hapana.
Ni roho yako.
Ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Ambayo kama ungeweza kuitoa ingekuwakilisha wewe, maana inabeba utu wako.
Mtu wangu.
Kwa hiyo roho yako inabeba utu wa simulizi.
Okay.
Roho yako haiwezi beba utu wangu mimi.
Okay.
Sawa sawa? Kwa hiyo roho yako itakuwa inafikiria unachokifikiria wewe.
Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kama utaweza kumwekea mtu roho yangu, roho yako, ina maana huyo mtu atafikiria kama nani?
Ndio.
Wewe.
Kuna swali hapo tena naweza kujiuliza. Roho Mtakatifu akija kukaa ndani yetu, tunabaki na roho zetu au tunakuwa sasa na roho yule afu zile roho zetu hazipo?
Nakuja hapo, usiende mbali kwanza. Nataka usitoke hapo, usije ukahepa.
Okay.
Tumeongea kitu kimoja.
Ndio.
Roho ya Mungu imelinganishwa na roho ya nani?
Ndio.
Ya mwanadamu.
Ndio.
Kwamba roho ya mwanadamu inajua yaliyo ndani,
Ya mwanadamu yule mwenye roho yake.
lakini pia ni roho ya nani? Ya mwanadamu.
Ndio.
Na roho ya Mungu inajua mambo ya nani?
Ya Mungu.
Sasa swali linakuja, hiyo roho ya Mungu ni tofauti na Mungu?
Lakini ni Mungu mwenyewe.
Ni ya Mungu.
Ndio.
Sawa? Lakini ni roho ya Mungu, si Mungu.
Ndio.
Ni roho ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio.
Kwani hiyo roho yako ni simulizi mwingine?
Hapana, ni yeye mwenyewe vile vile.
Sawa?
Ndio.
Inakuwakilisha wewe simulizi. Ni roho ya nani? Ya simulizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho wa nani? Wa Mungu. Sasa yeye anaweza akatupa roho yake. Kwa hiyo Mungu akikupa roho yake, amejitoa yeye kwako. Utakuwa unafikiria vya nani?
Ndiyo Mwenyezi Mungu.
Vya Mwenyezi Mungu. Sasa maana swali lako linakuja pale pale.
Okay.
Si kwamba Mungu akupa roho yake, roho yako inatoka. Kwa mfano wewe zamani ulikuwa na wachumba na ulikuwa mtu wa chumba na wewe.
Ndio.
Nimekupa roho yangu baby. Si ndio eh?
Eh.
Ulivyokupa roho yako, wewe ulivyotoa roho yako, si umeona wewe ulivyotoa roho yako ile kwa ina maana maana umeenda kwa njia ya roho.
Ndio.
Kama unamfikiria.
Ndio.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Unamfikiri ile mindset umemjaza katika nini?
Unamfikiria. Mindset.
Mindset.
Okay.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Sasa ile mind ya Mungu ambayo ipo katika roho yake ikija kwako wewe utafikiria nani?
Ndio.
Ya Mungu.
Okay.
Na roho ya shetani ikija ndani yako utafikiria nani?
Ni shetani.
Ya shetani.
Ina maana yangu kama yangu ipo empty.
Wewe lazima upewe ya Mungu sababu wewe roho yako imetekwa tayari.
Okay. Lakini itatekwa na upande mmoja, iza wa shetani au wa Mungu.
Sasa Mungu anapokuja anashuhudia, ile roho ya Mungu inashuhudia na roho yako. Mungu anakuomboa roho yako. Sasa kuna andiko hapa fika kwenye 8 pale.
Roho yangu. Okay.
Sijui 8 ngapi? Hebu tusome hapo, hebu tuangalie andiko. Kwamba roho ya Mungu inashuhudia na roho zetu kwamba sisi ni wana wa nani?
Wa Mungu.
Ukisoma ile sura 8 yote utaona hicho kitu.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo sio kama roho ya Mungu ikija ndani yako roho yako inapotea. A a. Inakuwako inakuja kuwekwa huru vizuri.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Sasa tunaomba usinitoe katika ile position.
Sawa, tuendelee.
Nadhani nimejibu swali lako.
Umejibu.
Sasa issue ya Roho Mtakatifu naomba tuje tuiwekee mada tofauti.
Sawa.
Sawa sawa eh?
Sawa.
Sasa tunaposema Roho Mtakatifu ni nafsi, hatuna maana ya kwamba yeye ni nafsi kama alivyo baba na baba na mwana wana umbo.
Okay.
Roho Mtakatifu anakuwa ni nafsi kama alivyo baba na mwana kwa maana ipi? Kwa maana anabeba utu, personality ya Father.
Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Kwa Roho anapokuja hapa anakuwa anamwakilisha nani? Baba na mwana. Lakini katika Biblia mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mahali Roho Mtakatifu alimtokea mtu
Okay.
akanena hivi akaongea kwamba mimi Roho nimenena. Ah ah. Roho ananena akiwa ndani yako.
Okay.
Sawa sawa eh?
Basi Roho anena waziwazi na kanisa.
Lakini sasa alinena waziwazi akiwa kwa nani?
Okay.
Si kwamba eti wewe simulizi Massawe nawaonya, hiyo kitu Roho aje kuongea kitu kama hiko.
Okay, yes, tumeona Mungu akionya, Mungu akifanya nini, Yesu akiponya, akifanya yeye.
Akiponya, lakini Roho yeye aje kitu kama hiko. Kwa hiyo Roho alikuwa ana
Ni labda nabii fulani kafanya kitu fulani.
nabii fulani au malaika.
Okay. Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Kwa sababu Mungu ananena kwa roho wake.
Ndio.
Ina maana ile roho ya Mungu inakuwa ndani yako. Kwa mfano roho nabii Agabo alimwambia Paulo akajifunga ushipe, sema mtu roho asema hivi, huyu mtu atafungwa kama nilivyojifunga mshipi.
Ndio.
Sasa huyo roho alinena nje ya Agabo au ndani ya Agabo?
Ndani.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo ukisikia manabii wametumwa ni Roho wa Mungu amesema. Tuko pamoja?
Tupo pamoja.
Hata Yesu wakati anazungumza pale kitabu cha Ufunuo katika sura ya pili na sura ya tatu.
Ndio.
Akimaliza kusema sema Roho ayaambia makanisa. Lakini aliyesema ni nani?
Okay.
Ni Yesu. Lakini Roho wa baba yake akisema ndani yake. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa naomba tuje katika hiyo mada ya Roho wakati mwingine.
Sawa.
Sasa tuje katika, tumalize katika hii Mungu Mwenyezi.
Ndio.
Mpaka hapo tumepata picha katika mafungu tuliyosoma.
Ndio.
Kwa lile andiko la 1:8 Ufunuo alimuongelei Mungu Mwenyezi si Yesu.
Okay.
Mungu Mwenyezi ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tumalize andiko hili, Ufunuo 5. Hiyo tushalisoma eh?
Ndio.
Sasa tuende katika, kuna pointi moja nataka tuisome hapa.
Okay.
Ufunuo 11.
Ufunuo 11.
Ehe.
Sawa.
Kabla ya Ufunuo 11 tuanze Ufunuo 21, 22 na 23.
Ufunuo 21. Ufunuo 21.
Ndio, mstari wa 22 na 23 tuangalie sasa, tuwatenganishe Yesu na Mungu Mwenyezi.
Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwanakondoo ndiyo hekalu lake.
Bwana Mungu katika ule mji mpya hauhitaji taa.
Mwenyezi. Ndiyo. Okay.
Sawa sawa eh? Ila Bwana Mungu Mwenyezi. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Samahani, na mimi nimekosea hapo, niombe radhi.
Okay.
Ule mji hauhitaji hekalu.
Ndiyo. Okay.
Sababu ule mji wenyewe ndio hekalu lenye.
Lenyewe.
Sawa sawa. Kwa ule mji unakuwa ni hekalu la Bwana Mungu mwenye na nani?
Ndiyo. Mwenyezi na Mwanakondoo wawili na Mwanakondoo.
Na mwanakondoo wao ni wangapi? Kuna Bwana Mungu Mwenyezi na mwanakondoo. Endelea na mstari.
Na ule mji haukuhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni Mwana-Kondoo.
Kumbe na maana utukufu wa Mungu unatia nini?
Nuru.
Na taa yake ni nini? Kwa hiyo mwanakondoo ni taa na utukufu wake ni wa nani?
Mwana-Kondoo ni taa, ni wa Mwenyezi Mungu.
Ni wangapi hao?
Wawili.
Sasa tuendelee na andiko sasa hapo. Na mimi nasoma kuna unasoma kule sijui wakasema tuna
Na mataifa watatembea katika nuru yake.
sasa
Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele.
tulia. Baragumu la saba.
Ndiyo.
Mamlaka inakuwa chini ya nani? Ya Bwana Mungu.
Mungu
Sawa? Bwana wetu na Kristo. Hao ni wangapi?
wake wawili
Sasa kuna mstari unasema naye atamiliki hata milele na nini? Na milele. Sasa hapo kina Mwankemwa na wengine wanasema uone hapa sasa ni Mungu huyo huyo Bwana na Yesu.
na milele. Ndiyo.
Naye atamiliki.
Ndiyo.
Nasema simuona sasa hapo ni utatu. Naye si nao, naye atamiliki.
Okay.
Sasa atamiliki hapo si huyu Kristo.
Okay.
Soma mstari unaofuata.
Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifudifudi wakamsujudia Mungu
Endelea na andiko.
wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki.
Kumbe anayemiliki ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Bwana Mungu Mwenyezi. Sasa hapo wanakusomea ile andiko nusu, alafu wanakuongezea utatu.
Ndiyo. Utatu.
Kwa hiyo anayemiliki ni Bwana Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo siku za mwisho wakati Yesu amekuja duniani mara ya pili, atapotiisha mamlaka zote, atarejesha kwa nani?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa Bwana Mungu Mwenyezi.
Okay.
Sawa sawa?
Ndiyo.
Ndio Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia 26 mpaka 28. Kimbia.
Okay. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Endelea na andiko.
Kwanza hii inamaanisha nini?
Si mauti si bwana tutawala mpaka leo.
Okay. Kwa hiyo mauti
Kwa Yesu atakapokuja atabatilisha mauti, itakuweko tena.
hakuna kufa.
Hakuna kufa.
Okay, tuendelee. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Endelea. Yaliyovitisha ni Mungu.
Okay.
Ukisoma ile 18 28:18 kitabu cha Mathayo.
Ndiyo.
Yesu akaja kwao akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo vitu vyote vimetiishwa, nimepewa.
Okay.
Sasa sijui kwa nini hilo watu pia kulisoma hilo andiko. Nimepewa.
Okay.
Ina maana kuna yale mamlaka yote.
Aliyeni.
Sasa vitu vyote Yesu amepewa kwa lengo tu la kufanya vita na kumaliza. Kwa hiyo vita vyote duniani unavyoviona leo, anayesimamia ni Yesu.
Okay.
Endelea na andiko.
Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo.
Sasa kuna watu ambao wanasemaga, oh, eti Mungu ametoa vitu vyote, kama ametoa vitu vyote kina Mwankemwa hao.
Okay. Sasa hapa.
Na yeye pia siona iko chini hapo. Yeye anabaki na nini? Umepata picha eh? Kwa hiyo Mungu alimpa vitu vyote, lakini yeye hakujiweka chini ya nani?
Hapa nimepata picha vizuri sana.
Yesu. Endelea kusoma.
Ametiisha vyote ila Mungu bado hajatiishwa. Tuone hapa wamebaki wawili tu.
Utamtiisha Mungu.
Tuone nani anayetiishwa.
Endelea.
Sawa. 28 anasema basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Endelea na andiko. Ili Mungu awe yote katika ile Waefeso 4:6.
Wote. Okay.
Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye katika yote na ndani ya yote. Kwa sababu Baba amemwachia mwanae kupambana.
Okay.
Kujua ni aibu hata Mungu Baba kupambana na shetani.
Okay.
Mungu Baba ashughuliki na hiyo.
Okay.
Yeye ametulia, kaacha mamlaka kwa mwanae. Kwa hiyo mwanae ana fight.
Okay.
Unajua yeye shetani kama kauni mkamtaani, kamemchokoza mwanao.
Okay.
Alafu mwanao na kamudu. Wote ingine ile vita ile sema huyu baba mchokozi sana anamuonea. Sawa sawa eh? Kwa hiyo alimwachia mwanae amalize mchakato mzima. Mambo maisha yaendelee kama kawaida.
Ila hii imeeleweka vizuri sana hasa kwamba kwa mfano wote tumesimama, akawa anakalishwa mmoja mmoja, wakabaki wawili wamesimama. Sasa mmoja yule aliyekuwa anawakalisha kalisha watu, wamebaki wawili wamesimama, yeye sasa ndo anakalishwa hapo. Hapa sasa imeeleweka vizuri sana.
Ndio. Umenifahamu eh? Hapo umeona Roho Mtakatifu kama nafsi.
Hapana, sijaona hapa Roho Mtakatifu akitiishwa.
Roho Mtakatifu angekuwa kama nafsi, naye angekuwa ni mwana pia.
Okay.
Lakini sababu ni roho ya Mungu haiwezi kuwa mwana. Sasa hiyo ni upana, yaani kuingia roho ya Mungu unaongea kitu kipana sana, kizito. Sababu ile ni power ya Mungu ikienea katika malimwengu yote.
Okay. Okay.
Na ikimwakisha kama nafsi na kama nguvu. Tutakuja sasa tuangalie maandiko mengine.
Sawa.
Sasa tuangalie vizuri, tumalize hapa katika somo letu hili, hii mada noni hoji.
Ndio. Ndio.
Huyu Bwana Mungu Mwenyezi
Ndio.
haishii tu kuwa Mungu kwetu. Ukisikia Bwana Mungu Mwenyezi ni cheo cha hali ya juu.
Okay.
Yaani ni kitu ambacho kwanza hata kukioja hapa tunaona kama tunaposea.
Okay.
Ile kwa sababu maandiko yameshaturuhusu tu discuss, tutadiscuss katika mipaka nini ya maandiko.
Ndio. Okay.
Tusitoke nje ya nini ya maandiko, sio tukakufuru.
Jamani. Tukakufuru.
Bwana Mungu Mwenyezi ambao ukiona malaika wanaanguka wanatetemeka.
Ndio.
Na napoketi pale ametoka umeme, sauti, radi na ngurumo. Wewe ushasikia radi wewe? Wewe ni Mwehe.
Nasikiaga juzi. Ndio.
Si uliniambia ni Mwehe?
Ndio.
Au ulizaliwa mjini huko?
Nimezaliwa mjini.
Mimi nimefanya kazi ya mbao kule Iringa, kule Mufindi, kule Mafinga, Mafundi.
Mafinga. Okay.
Kuna radi sije kuona dunia hii.
Okay. Kule ndo kwenyewe.
Yaani zikipiga radi simu yako utazima, kompyuta utazima, utafunga madirisha, watoto kaingia uvunguni.
Okay.
Radi zinapiga. Sasa chukua hapo walipo Mungu, Bwana Mungu Mwenyezi, zinapiga nini?
Ndio.
Radi. Si inapiga sasa hivi tu, inapiga muda wote, ngurumo, umeme.
Okay.
Bwana Mungu Mwenyezi.
Mwenyewe.
Sasa kumfikia ni mchezo.
Sio mchezo.
Bila Yesu hapo atutoboe rafiki yangu.
Okay.
Ile ni mamlaka. Kumbuka tu pale Sinai kiliwalamba. Sema Musa, hii tutakufa hapa.
Okay.
Hebu ongea naye wewe sisi. Na yule hakuwa Bwana Mungu Mwenyezi.
Okay.
Kwa ni mwanae ameshuka pale. Unaweza kusema Masai ametoa wapi hayo? Maandiko yako hiyo itakuja kwa wakati mwingine. Sasa Yesu atapokuja tu itakuwa ni kizaazaa. Sasa kwa hiyo huyu Mungu Mwenyezi, hii mamlaka ni mamlaka yenye nguvu. Ambapo hata Yesu mwenyewe akija pale kwake, akija kwa baba yake, anakuwa baba yake anakuwa ni Mungu kwake.
Okay.
Sawa sawa?
Yeah.
Sasa tusome maandiko haya.
Okay.
Naomba nisomee mwenyewe, sijamaliza.
Sawa.
20:17 Yohana.
20:17 Yohana anasema hivi, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Kwa Yesu anamwita baba yake ni Mungu wake, ambaye ni Mungu wetu.
Ndio.
Sasa hilo andiko ambalo huwezi kulisikia linasomwa kanisani.
Wetu. Okay.
Unaweza kukaa Januari mpaka Desemba wachungaji wanatoroka.
Okay.
Sawa sawa eh?
Okay.
Wapastor wanatoroka. Na likisoma hapo aliongea katika jinsi ya nini? Ya mwili.
Ya mwili. Muktadha.
Muktadha. Lakini hapo Yesu ameshafufuka. Sawa sawa? Akiwa na utukufu. Sasa tujiulize basi, tukubali hapa aliongea kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Sasa tuulize sasa maandiko mengine. Yesu baada ya kupaa akiwa na utukufu.
Ndio.
Sasa soma andiko hili.
Sawa.
Ufunuo Yohana 2 mstari wa 18.
Sawa. Mstari wa 18 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenaye Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama muwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Hapo Yesu akiwa na nini?
Wakati kwa duniani alikuwa na macho kama mwali wa moto.
Hapana.
Sio hapa ana utukufu.
Ndio.
Alikuwa na utukufu mkubwa. Sasa wasema oh, hapa Yesu alisema yeye sababu alikuwa yupo katika mwili hajapaa, ana utukufu. Sasa tumeona ana utukufu nani wa mkubwa. Sasa tuende sura ya 3 huyo huyo Yesu tumuulize.
Okay.
Akiwa na utukufu macho kama mwali wa nini? Wa moto.
Ndio.
Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Na kusema ile sura ya kwanza uso wake ulikuwa unang'aa kama nini? Jua.
Okay.
Sasa soma 3:12 Ufunuo.
Yeye ashindaye,
Yeye ashindaye.
yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Amesema nani?
Yesu.
Mtu akishinda Yesu atamfanya kuwa hekalu, nguzo ya hekalu katika. Hebu soma tena vizuri. Sio nimekosea mimi.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Atamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu.
Nguzo wake.
Mungu yupi? Si Bwana Mungu Mwenyezi.
Ndiyo.
Endelea na andiko.
Wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu ya jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Umeona point hiyo?
Ndiyo.
Usimuona point kwamba kumbe Mungu Mwenyezi ni Mungu wa nani?
Wa Yesu.
Akiwa kwenye utukufu na hata nje ya nini? Ya utukufu wake kama wanavyosema wengine.
Ya utukufu. Ndiyo.
Hata mitume hicho kitu walikitambua.
Labda aliongea hivi kwa lugha ya kibinadamu ili tupate kuelewa.
Kwa nini lugha zingine mseme za kimungu, zingine za kibinadamu? Jua zinakuwa za kimungu wanapoongea yale maneno ambayo yanapatana na wao kisaikolojia. Lakini yale maneno machungu machungu wasema hapo ulikuwa katika mwili. Sasa hiyo ni usomaji mbovu wa Biblia. Sasa tuulize
Wanasema ili uelewe la Biblia inatakiwa uwe na Roho Mtakatifu na kufunulia.
sasa ndio Roho amefunua hapo. Ni sababu kusoma mwisho wa andiko hilo sema Roho hayaambie makanisa.
Okay. Kanisa.
Hiyo hiyo ya maandiko hayo. Roho hayaambie nini makanisa? Kwa hiyo Roho anasema uongo.
Labda sasa ametufumba sisi hapa tunaosoma.
Ametufumba sisi.
Ndio.
Kwa nini atufumbe? Huko maandiko yanasema kwamba alikuja kutufunulia. Nimekuja kuwafunulia na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa tuulize mitume ambao tumejengwa juu yao. Je, na wao hicho kitu wanakisemaje?
Okay.
Waefeso 1:17.
Sawa. Hii hapa. Waefeso 1:17 anasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Nani?
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Baba wa utukufu. Kumbe Baba wa utukufu ni Mungu wa Bwana wetu.
Yesu Kristo. Atupe tu roho ya ufunuo kwa ili tumjue.
Usipopata hiyo roho ya ufunuo huwezi kujua. Na roho ya ufunuo ni haya maandiko.
Okay.
Sababu maandiko, hebu soma hii usikie vizuri. Usikie roho, neno la ufunuo, roho ya ufunuo.
Okay.
6:63 Yohana.
6:63 Yohana. 63 anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Endelea.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Tena kumbe maneno ya Yesu ni nini?
Ni roho, ni uzima.
Tena ni nini? Ukisema hapo hapa aliongea kimwili, yeye amesema maneno yake nini? Ni roho.
Ni roho.
Tena ni nini? Ni uzima.
Okay.
Sawa sawa. Sasa tumuulize Mungu Baba.
Okay.
Je, Yesu? Uje wewe ni Mungu wa Yesu?
Okay.
Soma Waibrania 1:8 na 9.
Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wezio.
Umeelewa vizuri eh?
Okay. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako.
Kwa hivyo usikie Mungu anamwambia Yesu umeipenda nini? Haki. Na umechukia maovu.
Okay.
Hivyo Yesu anaweza akamwambia baba yake umeipenda haki, umechukia maovu.
Hapana.
Sawa sawa eh?
Okay.
Kwa habari za mwana asema, sababu ni mwanae anakuwa na asili ile ile ya uungu.
Ya uungu.
Lakini na maana yake anamuita kama nilivyosema kwamba unaweza kuita mwanao mtu, sawa?
Okay.
Lakini anamwambia lakini kwa hiyo Mungu wako hilo waga linahepewa hilo.
Okay. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako. Sawa.
Amekutia mafuta kuliko wenzake nani?
Okay. Okay.
Warumi 8:29. Tutaka tuishie hapo.
Warumi 8:29 anasema hivi, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Endelea. Miongoni mwa ndugu.
Wengi.
Kwa maana Mungu ana watoto baada ya Kristo, lakini sawa sawa, ambao tunatokana nani?
Wengi. Ndio. Ndio.
Na Kristo.
Yeye mwenyewe.
Kwa Kristo amepakwa mafuta ya shangwe kuliko wenzake. Unaona Kristo amekuwa mkuu katika malimwengu yote, malaika wote, Wanadamu wote waliokombolewa na viumbe vyote vinakuwa chini ya nani? Ya Kristo. Na Kristo anakuwa chini ya nani? Ya Bwana Mungu Mwenyezi, ambaye ni Mungu wa wote, akiwepo na Kristo mwanaye.
Ya Mungu. Okay.
Sasa hiyo ni haya ndio Biblia inafundisha. So tukienda nje ya Biblia tutakuta na mambo, tutazalisha mambo mengine. Na ukishasema Bwana Mungu Mwenyezi kwamba kuna Baba Mungu Mwenyezi, ujue hapo umeua utatu. Kwa mfano tena nimekumbuka hapa mtumishi ndugu, nimalizie ile sehemu ya ukiri wa imani.
Okay. Ndio. Okay.
Wakristo wa zamani walikuwa wanajua kuna Mungu Mwenyezi, si Yesu.
Okay.
Nataka nikuonyeshe hapa ukiri. Hii hapa. Hiyo ni katekisimu Katoliki.
Ndio. Katoliki. Ndio.
Ile ndio hii hapa naonyesha hapo, uangalie. Ukurasa wa 9 nasema hivi: nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanawe pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Ndio. Na kwa Kristo wa pekee Mtakatifu akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, Baba Mwenyezi.
Au sio?
Ndio, hiyo tunaisali, hiyo ni lazima tuisali sisi.
Sasa niambie ndugu yangu, nilichokiongea na hii ni tofauti?
Hapana, naona ni sawa.
Usisime kama mkono, wewe ongea, umenyoosha maelezo.
Nasema hivyo kwa sababu hata mimi mwanzo, kwa sababu nimetoka katika mafundisho yao, tulikuwa tunafundishwa kanuni ya imani, nilikuwa najua hivyo. Hata kusema kwamba hiyo kanuni ya imani mimi najua tangu mtoto kabisa, miaka 5 hivi najua.
Mimi
Kwa hiyo nilikuwa najua, kwa hivyo siku hizi ndo naanza kujua kumbe Yesu ni Mungu mwenyewe.
asante sana. Hii ni kanuni ya imani ya mitume wanaosema ilivyopokelewa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Inakiri kabisa kuna inaita Baba Mungu ni mwenye, na Yesu anakaa upande wa nani?
Mwenyezi. Wa kuume.
Nimefundisha hivyo, sijafundisha hivyo?
Nimefundisha hivyo.
Nimefundisha alikufa akafanyaje?
Akafufuka.
Sawa sawa.
Ndio.
Na yeye na hapa ameitwa ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mwana wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Sasa utatu ndio ulikuja karibu hii kanuni. Ndio maana tunaona kile katika hii katekisimu umu hii hapa, hii hapa, hii hapa nimesema hapa, hii hapa katekisimu. Nasema kwamba fundisho la utatu limetoka na mitaguso miwili ya Nikea na Konstantinople mwaka wa 325 na mwaka wa 381 baada ya Kristo. Wanakiri kwenye hii hapa. Kwa fundisho la utatu likija likabomoa ukiri wa maana, na huu ukiri upo hata kwenye Timotheo kwamba nakuapisha mbele za Mungu Mwenyezi na mbele ya Kristo na malaika wake, au sio?
Okay.
Sasa kwa hiyo mambo yako bayana. Kwa mimi rafiki zangu, ndugu zangu mnaonisikiliza, najua hili fundisho linaweza likakuumiza roho, sababu Mkristo akimwambia kuna Mungu Mwenyezi anachanganyikiwa na anakasirika, kwa sababu ameshafundishwa toka mdogo kwamba Yesu ni sehemu ya Mungu Mwenyezi, nafsi ya pili ya Mungu Mwenyezi. Sasa leo ameona kwamba kuna Yesu na kuna Mungu Mwenyezi. Sasa mimi nakualika katika kujifunza pamoja nasi. Sisi tuko Tegeta Dawasa, na hapa tunajifunza mambo haya ya kibiblia. Hatujisongisongeshi katika vifungo vya kisiolojia, vya mambo ya theology na mengine, na theology ambayo tunaitumia ni ile ambayo inapatana na Biblia na Biblia peke yake. Huo ndio msingi wetu mkuu wa imani. Kwa hivyo sasa, ukihitaji kujifunza zaidi shairi, namba yangu ya simu iko hapa. Au bado unasema kwenye hoji bado?
Andika. Taja namba simu.
0757 72 25 57. Ukitaka ukiwa nje nchi ya Tanzania utaanza na plus au jumlisha 255 afu hiyo 757 72 25 57.
Okay.
Hiyo utakuwa umenipata. Na pia hapa nieleze kidogo, mtu akihitaji kupata mafundisho yangu ya makala nitampa bure.
Ndio. Okay. Okay.
Na fundisho liko hapa la Mungu mmoja ni nani, ipo soft copy ya PDF, naweza nikamtumia akasoma.
Okay. Ndio.
Kwa nione kwa WhatsApp nitamtumia hilo somo.
Okay.
Na aje pia kwenye ukurasa wangu wa Jeff Massawe ninafundisha na kuchambua mambo kama haya.
Okay.
Pia aje pia kwenye ukurasa wetu mwingine wa Biblia Nuru ya Dunia.
Okay.
Atakuja pale atapata mafundisho mbalimbali ya walimu wengine wenzangu ambao tunafundisha hii ili habari. Lakini pia kama umejua ukweli huu na bado unachechemea, rafiki yangu, utakuwa unaingia katika matatizo makubwa. Fundisho la utatu tumeliona kabisa ni zaidi ni fundisho la uongo. Kama ulikuwa unaliamini, sasa ni wakati wa kuanzisha maisha mapya na Yesu. Achana hilo fundisho, muamini Kristo, ushike neno lake na umwamini kama maandiko yanavyosema. Na ndugu zako tuko wengi hapa, tuko hapa Dar es Salaam, tuko Mwanza, tuko Mbeya, tuko Songwe na sehemu kubwa ya Tanzania hii. Wewe nipigie simu, nitakuelekeza nafasi ya kwenda kuabudia. Na Mungu na akubariki.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.